Maeneo ya maji na maeneo mengine mengine. Amen. Umenielewa vizuri? Leo ni sikukuu.
Amen.
Leo ni
sikukuu.
Sikukuu inayomaanisha nini?
Kuzaliwa kwa Yesu.
Nataka nisikie majibu.
Kuzaliwa kwa Yesu.
Kuzaliwa kwa nani?
Kwa Yesu.
Kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Yeye aliye mkombozi wa ulimwengu, lakini pia ndiye aliyebeba mizigo ambayo ilitupasa tuibebe, lakini yeye amezaliwa kwa ajili yetu. Sema amen.
Amen.
Inawezekana wewe ulizaliwa kwa ajili ya faida ya wazazi wako, lakini Yesu Kristo alizaliwa kwa ajili ya watu wote.
Amen.
Alizaliwa ili afanyike baraka kwa watu
wote.
Alizaliwa ili awakomboe watu
wote.
Naongea na watu hapa.
Oh yes.
Kwa hiyo tunasherehekea watu wote ni kwa sababu amezaliwa mtawala kwa watu
wote.
Wote. Kitabu cha Luka sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 26. Luka mtakatifu sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 26. Tuko hapa tunaazimisha kuzaliwa kwa Yesu. Neno kuazimisha maana yake alishazaliwa. Naongea na watu hapa.
Amen.
Kumbukizi ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Oh yes.
Lakini tunapoyakumbuka haya maana yake nini? Tunapoyakumbuka haya lazima tujue kuna mambo kwenye maisha yetu yaende yazaliwe upya.
Oh yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna maisha tunatakiwa na sisi tunapokumbuka, tusiishie kukumbuka tu, ila tumsii Mungu.
Oh yes. Ndio. Oh yes.
Wakati tunakumbuka miaka 2000 iliyopita Yesu Kristo alizaliwa.
Ndio. Oh yes. Ndio.
Na alipozaliwa kuna watu walikombolewa.
Oh yes.
Na alipozaliwa kuna vitu na ishara kubwa zikaonekana.
Oh yes.
Basi kwa hali hiyo na sisi tunapoazimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ishara zile zile zilizoonekana kwa Yesu Kristo na kwetu zikaonekane pia.
Ndio. Oh yes. Ndio. Amen. Glory to King of Glory.
Kwa hiyo hatuazimishi ili mradi tunywe soda, twende bichi tukaogelee, tule ubwabwa, tuchinje kuku.
Ndio. Ehe. Ndio.
Hapana, hatuishii hapo.
Oh yes.
Tunaazimisha kwa sababu tunahitaji mambo mapya yazaliwe kwenye maisha yetu.
Ndio. Oh yes. Glory to Jesus.
Soma pale msomaji.
Biblia inasema Mwezi wa sita,
Ndio. Mwezi wa sita,
Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya.
Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji mmoja unaoitwa Galilaya.
Jina lake Nazareth.
Mji huo jina lake Nazareth.
Kwa mwanamwali bikira,
Kwa mwanamwali mmoja ambaye ni bikira,
aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu,
alikuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi,
wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariam.
Na jina la bikira huyo anaitwa Mariam.
Akaingia nyumbani kwake akasema,
Akaingia nyumbani kwa Mariam, malaika akasema,
salamu uliyepewa neema,
salamu wewe uliyepewa neema, Bwana yuko pamoja na wewe.
Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
Na yeye Mariamu akafadhaika kwa ajili ya maneno ambayo malaika aliyaongea.
Akawaza moyoni mwake,
Akaanza kuwaza ndani ya moyo, Hii ni salamu ya namna gani?
salamu hii ni ya namna gani?
Sema amen.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Oh yes.
Mariam ametembelewa na malaika.
Oh yes.
Sifa za Mariam tumepewa. Kwanza alikuwa ni bikira.
Hajawahi kuzaa.
Oh yes.
Naongea na watu hapa.
Yes sir.
Hajawahi kutana na mwanaume yoyote mahali popote pale.
Oh yes.
Na Biblia inasema alikuwa ameposwa na bwana mmoja anayeitwa Yusufu.
Ndio.
Wa mbari ya Daudi.
Oh yes.
Lakini kabla hawajafika kwenye prosesi za ndoa na nyinginezo, Biblia inasema malaika Gabrieli akamtembelea Mariam nyumbani kwake.
Oh yes. Oh yes.
Na jambo la kwanza akamwambia, salamu Maria, umejaa neema.
Ndio.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Amina.
Naongea na watu hapa.
Oh yes.
Biblia inasema Mariam akafadhaika ndani ya moyo.
Oh yes.
Tunapolitafsiri neno kufadhaika, si kufadhaika kwa kuchoka. Ni ule mfadhaiko wa mshangao.
Oh yes.
Sijawahi kukutana na salamu kama hii.
Yes.
Na huyu anayenipa salamu hii ni mtu wa namna gani?
Oh yes.
Akaona hii salamu si ya kawaida.
Ndio.
Itakuwa ina jambo zito nyuma yake.
Oh yes.
Naongea na watu hapa.
Oh yes.
Na mimi ni maombi yangu leo.
Oh yes.
Ziko salamu nyingi umesalimiwa.
Ndio.
Lakini ninataka ukutane na salamu iliyo ya tofauti.
I receive.
Ukutane na salamu iliyo ya tofauti.
Napokea.
Itakayoleta habari njema kwenye maisha yako.
Napokea.
Itakayoleta badiliko kwenye maisha yako.
I receive.
Itakayoleta taarifa nzuri kwenye maisha yako.
Napokea.
Sema amina tena ya imani kama.
Amina. Power.
Umekutana na mikono mingi iliyokusalimia, lakini haijaacha habari njema.
Oh yes.
Umekutana na salamu nyingi lakini hazijaleta habari njema.
Kweli.
Lakini salamu hii ya Mariamu inasema umejaa neema.
Oh yes. Ndio.
Umejaa neema.
Amina.
Yeye alijiona mwanamke kama wanawake wengine.
Oh yes.
Lakini salamu hii inamtofautisha na wanawake wengine.
Ehe.
Mungu akusimamie upokee salamu itakayokutofautisha na watu wengine.
Napokea.
Mungu akusimamie upokee salamu itakayotofautiana na watu.
I receive.
Sema amina tena ya imani.
Amen.
Hii salamu ilikuwa si salamu ya kawaida.
Ndio.
Hello.
Hello.
Inawezekana Mariam alijiona kawaida.
Oh yes.
Inawezekana hata wewe unajiona kawaida.
Oh yes.
Lakini wewe si wa kawaida.
Amina.
Malaika ameshuka anamwambia, umejaa neema.
Oh yes. Ndio.
Nambari ya kujaa neema.
Oh yes.
Bwana yu pamoja na wewe.
Hallelujah. Power, power. Preach side.
Umejaa neema.
Yes.
Bwana yu pamoja na wewe.
Amen.
Salamu hii ilimfanya Mariam aanze kujitathmini.
Oh yes. Oh yes.
Yeye ni nani?
Ndio.
Na kwa nini anasalimiwa?
Ndio.
Na ni nani anayemsalimia?
Oh yes.
Soma pale.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema.
Salamu uliyepewa neema.
Bwana yu pamoja nawe.
Bwana yuko pamoja na wewe.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
Akafadhaika kwa ajili ya maneno ya malaika Gabrieli.
Akawaza moyoni mwake.
Akawaza kwenye moyo wake.
Salamu hii ni ya namna gani?
Hii salamu ni ya namna gani?
Malaika akamwambia, usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Malaika akamwambia, Mariam usiogope, Kwa maana wewe umepata neema kwa mjomba.
Hapana.
Kwa shangazi?
Hapana.
Kwa mama mkubwa?
Hapana.
Kwa bibi?
Hapana.
Kwa babu?
Hapana.
Kwa wifi?
Hapana.
Kwa mkwe?
Hapana.
Amepata neema kwa nani?
Kwa Mungu. Glory to Jesus.
Kama ulikuwa unawaza kuna mambo utayapata kwa mjomba, utayapata kwa shangazi, utayapata kwa mama mkubwa.
Oh yes. Ndio. Oh yes.
Habari njema ikujirie.
Oh yes.
Salamu njema ikujirie ya kwamba wewe umepata neema kutoka kwa Bwana.
Ready to receive. Ndio. I receive the grace from heaven.
Hello.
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 Kama unataka kuzaa kitu chema, lazima habari njema zianze na wewe.
Oh yes. Amina.
Kabla ya kile kitakachozaliwa.
Oh yes.
Na ndiyo maana maneno haya haambiwi Yesu.
Ndiyo.
Anaambiwa Mariamu.
Amina.
Anayetaka kumzaa Yesu.
Oh yes.
Maneno haya nakwambia wewe.
Niambie baba.
Unayetaka kubarikiwa.
Niambie.
Unayetaka kufanikiwa.
Nasikia.
Unayetaka kupona.
Oh yes.
Unayetaka kufunguliwa.
Naelewa.
Umejaa neema wewe.
Napokea. Yako wapi makofi kwa Yesu na vigelegele?
Na Bwana yu pamoja na wewe.
Oh yes.
Hello.
Hello.
Kati ya waliobarikiwa, na wewe ubarikiwe.
Ndio. Napokea.
Kati ya watakaofanikiwa, na wewe ufanikiwe.
Oh yes. I receive.
Kati ya watakaopona, na wewe upone.
Oh yes. I receive.
Kati ya watakaofunguliwa, na wewe ufunguliwe.
Ndio. Napokea.
Sema amina tena yenye uhai.
Amen. Amen. Amina. Preach and prophesy.
Umejaa neema.
Ndio.
Bwana yu nawe.
Oh yes.
Bwana yuko pamoja na wewe.
Ndio.
Hata kama moyo wako unafadhaika, Bwana yuko pamoja na wewe.
Oh yes. Amen.
Hata kama unapitia magumu, Bwana yuko pamoja na wewe.
Oh yes. I receive.
Nami nakutangazia hata kama ulikuwa unapitia magumu, kwa kuwa Yesu Kristo amezaliwa, na maisha yako yanazaliwa upya.
Decree and declare. Yes sir. Napokea.
Kazi yako ikazaliwe upya.
Napokea.
Biashara yako ikazaliwe upya.
I receive.
Maisha yako yakazaliwe upya.
I receive.
Elimu yako ikazaliwe upya.
Napokea.
Familia yako ikazaliwe upya.
I receive.
Shout amen.
Amen. Go deeper.
Bwana yu pamoja na wewe. Soma pale.
Malaika akamwambia, usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Malaika akamwambia, usiogope Mariam, Kwa maana wewe umepata neema si kwa mwanadamu, si kwa watu.
Oh yes.
Hello.
Hello.
Kuna watu mmepata neema ya kupendwa na watu, lakini pamoja na upendo huu hakuna wanachokusaidia.
Ndio. Kweli. Nifundishe baba.
Wanakupenda kweli, wanafurahi wakiwa na wewe.
Oh yes.
Lakini wao wananufaika, wewe haunufaiki.
Kweli kabisa.
Huo sio upendo.
Nifundishe baba.
Huo sio upendo.
Teach side.
Huo sio upendo.
Oh yes.
Lakini hapa malaika anamthibitishia.
Ndio.
Anamwambia kabisa, wewe si mtu wa kawaida.
Oh yes.
Umekubaliwa na Bwana.
Amina.
Umependwa na Mungu.
Amen.
Hello.
Hello.
Rudia pale.
Malaika akamwambia, usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Malaika akamwambia, Mariam usiogope, Umepata neema kwa Mungu.
Tazama, utachukua mimba, na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, Na huyo mtoto jina lake utamwita Yesu.
Huyo atakuwa mkuu.
Huyo atakuwa Mnyonge eti.
mkuu. Mkuu.
Atakuwa nani?
Mkuu.
Atakuwa nani?
Mkuu.
Jambo la kwanza anasema utapata nini?
Mimba.
Utapata nini?
Mimba.
Utapata nini?
Mimba.
Hiyo mimba itaharibika.
Hapana.
Hiyo mimba itatoka.
Hapana.
Kitakachozaliwa ni kinyonge.
Hapana.
Sema amina tena nisikie.
Amen. Glory to Jesus.
Hello.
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 Kuna watu humu ni matasa.
Kweli.
Hawazai. Hawazai.
Ndio.
Nasema hivi, kuna watu humu ni matasa.
Sema baba.
Wanawake kwa wanaume.
Ndio.
Hamzai.
Tusaidie.
Hamzai.
Ndio.
Simaanishi mzae watoto.
Ndio.
Kuna watu wanaweza wakanipiga mawe. Ehe. Naona sura za wanaume zimebadilika. Tupungiane mikono kidogo. Naongea na watu hapa.
Oh yes.
Nasema hivi. Uwe mwanaume, uwe mwanamke, unatakiwa uzae.
Ndio. Oh yes. Amina.
Unatakiwa ufanye nini?
Nizae.
Uzae.
Yes.
Changamoto ulionayo, haushiki mimba.
Yes sir. Ndio.
Na hiyo mimba kitakachotakiwa kuzaliwa, kiwe na nguvu.
Oh yes. Ndio.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Na hata ukibeba mimba, unazaa mapooza.
Oh yes. Ni kweli kabisa.
Unazaa vitu visivyo na uhai.
Teach.
Unazaa vitu havieleweki.
Ni kweli.
Hello.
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 Mungu atusaidie leo nielewe.
Amen.
Kupitia sikukuu hii nataka Mungu akutendee mambo makubwa.
Napokea. Kama ni ya Yesu yapige yawe mazuri na makofi makubwa.
Unafungua biashara inakufa.
Ndio.
Maana yake uzao wako kwenye eneo la uchumi hauko sawa.
Kweli kabisa.
Naongea na watu.
Oh yes.
Unafanya kazi.
Yes sir.
Lakini maisha yako ni kama mtu asiyekuwa na kazi.
Ndio.
Maana yake huna uzao.
Tuponye Baba.
Ni fundi mzuri, watu wanakusifia, una jina kubwa.
Ndio.
Lakini maisha yako yanafanana na muokota makopo.
Tusaidie Baba.
Kazi hiyo hiyo unayoifanya wewe, wengine wana nyumba, wengine wana magari, wengine wana biashara, lakini wewe hauna kitu. Maana yake huna uzao. Leo ninakuombea.
Oh, yes.
Ubebe mimba wewe.
Yes.
Ubebe mimba.
I receive.
Na kitakachozaliwa kiwe kimekubaliwa na Bwana.
Yes. Napokea.
Kiwe kimekubaliwa na Bwana.
I receive.
Kiwe kimekubaliwa na Bwana.
I receive.
Kiwe kimekubaliwa na Bwana.
Napokea.
Sema amina tena yenye uhai.
Amen. Power.
Rudia pale mtoto wa Mungu.
Malaika akamwambia, usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Malaika akamwambia, usiogope Mariam, Umepata neema kwa Mungu.
Tazama, utachukua mimba,
Tazama, utachukua mimba
na kuzaa mtoto mwanamume,
na kuzaa mtoto mwanaume,
na jina lake utamwita Yesu.
Na jina la huyo mtoto ataitwa Yesu.
Huyo atakuwa mkuu.
Huyo atakuwa mkuu.
Ataitwa mwana wa aliye juu.
Ataitwa mwana wa aliye Unanielewa vizuri?
juu. Oh yes.
Utakuwa na biashara lakini itokanayo na mwana aliye Utakuwa na kazi inayotokana na mwana aliye Utakuwa na watoto wanaotokana na mwana aliye
juu. juu. Yes. Juu. Power. Weka makofi.
Nisikilize.
Yes sir.
Yesu ana wadogo zake.
Ndio.
Sijui kama uliwahi kulijua hilo. Inawezekana leo ndio geni unalisikia.
Tufundishe.
Hello.
Hello.
Yesu ana wadogo zake.
ndio Ni kweli. Tufundishe.
Lakini hao wadogo zake hawafanani Na Yesu.
Yes sir. na Yesu. Amina.
Kwani Yusufu alipogundua Mariamu ana mimba, alitaka kufanya nini?
ndio Kumwacha.
Si alitaka kumwacha?
Ndio.
Ehe, nini kikatokea? Malaika akamwambia, usimwache Unasikia hilo neno?
ndio, mke wako.
Anamwambia usimwache nani?
Mkeo.
Kwa maana mimba alionayo si ya kibinadamu.
Oh yes.
Mimba alionayo ni kwa uwezo wa Roho
Mtakatifu. Amen.
Maana yake kitakachozaliwa kitakuwa kimetengenezwa katika ulimwengu wa roho.
Oh yes.
Hello.
Hello.
Na ndio maana nakwambia ubebe mimba ili kitakachozaliwa, hata wachawi wakikitazama, hawawezi kukiangusha.
Oh yes. Oh yes. Amina.
Hata waganga wakikitazama, hawawezi kukiangusha.
Oh yes. Oh yes.
Maana kimezaliwa kwa Roho Mtakatifu.
Amina. Power. Mathayo 1:18.
Hey.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Na Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Asitake kumwaibisha, Aliazimia moyoni mwake, akawaza, akatafakari, akasema leo nikitoa miguu hapa sirudi sitaongea chochote.
tena, Oh yes.
Ila uchumba kuanzia leo utakuwa umeishia
hapa. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema,
Tazama, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akamwambia, Yusufu mwana wa Daudi,
Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo,
usihofu kumchukua mkeo Mariamu,
maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Maana hiyo mimba ni kwa uwezo wa nani?
Wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu.
Naye atazaa mwana, Jina anatoa nani?
Malaika.
Malaika anamwambia nawe utamwita jina lake nani?
Yesu.
Kwa nini heshima ya jina anapewa Yusufu? Unaelewa hapo?
Ndio.
Ili atambulike yeye kama baba.
Amen.
Sijui kama unanielewa hapo.
Oh yes.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Malaika anamwambia Yusufu kwenye ndoto, usimwache mke wako.
Ndio. Oh yes.
Kaa naye.
Ndio.
Maana alichokibeba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Yes. Ndio.
Na huyo mtoto atakayezaliwa utamwita.
Oh yes.
Jukumu la kumwita anapewa Yusufu.
Oh yes.
Utamwita nani?
Yesu. Power, glory to Jesus.
Mimba ni ya malaika. Anayetoa jina ni nani?
Yusuf.
Kwa maelekezo ya nani?
Ya malaika.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Sasa niwaulize wa baba, mke wako
Ndio.
akizaa mtoto, nani huwa anatoa jina? Nani huwa anatoa jina?
Mimi baba.
Lakini kwenye familia zenu ndivyo ilivyo?
Hapana. Mabibi na mashangazi.
Kwenye familia yenu ndivyo ilivyo?
Hapana.
Jina la mtoto anatoa nani?
Babu, shangazi, bibi.
Mnaona makosa mnayoyafanya? Mnaelewa hayo makosa? Kwa nini jina asingetoa Mariamu? Lakini Mariamu ana jukumu la kufanya nini? Kuzaa. Ila jina linatoka kwa nani? Kwa Yusufu. Lakini ukumbuke Yusufu hata yule mtoto si ila anatoa jina kwa maelekezo ya nani?
wa kwake, Ya malaika. Haleluya.
Lakini kama hapo na kuchanganya, hata Edeni aliyetoa majina ni Hawa au ni Adam?
Adam.
Lakini leo kuna wamama mnakuwa ving'ang'anizi kutoa majina kwa watoto. Unajua kosa mnalolifanya? Mnamuondolea yule mtoto nguvu ya kimamlaka ya Mungu.
Okay.
Yeye unaweza ukaona ni jambo dogo, yani ni aina shida tu. Mama akasema mtoto huyu nataka aitwe fulani, na we baba ukasema sawa. Jina lile likaitwa. Madhara ya huyo mtoto.
Yes.
Kuna utofauti wa mtoto aliyepewa jina na baba, na kuna tofauti wa mtoto aliyepewa jina na mama.
Ndiyo. Na mama.
Anza kufuatilia.
Amen, amen, amen. Kama tumeelewa tuweke makofi mazuri.
Asante baba.
Unanielewa vizuri?
Yes sir.
Unanielewa vizuri?
Yes sir.
Unanielewa wewe?
Ndiyo baba.
Wewe mama unayeng'ang'ania kuwapa majina watoto, unanielewa?
Naelewa baba.
Muondoa mtoto kwenye haki za baba.
Ndio. Go deeper.
Kazia baba hapo kabisa, kazia.
Ukiona watu wamekaa kimya ujue sindano inaenda vizuri.
Imeenda hiyo. Hallelujah.
Sindano imefika mahali
pake.
Yeye unakuta mama amenuna kabisa. Anasema mimi ndio nimebeba tumbo miezi 9. Mtoto huyu nitampa jina ninalolitaka.
Oh yes.
Kuna neema ya kiungu kwa huyo mtoto unamnyima. Haujajua tu. Mungu akusaidie.
Amen.
Mungu afanye nini?
Anisaidie.
Maana hata jina ulilopewa wewe mwanamke,
Oh yes.
haukupewa na Mungu.
Ehe.
Ulipewa na mwanaume.
Ndio. Go deeper.
Hello.
Hello.
Hawa alipotoka kwenye ubavu wa Adam. Chap. Adam alipokurupuka usingizini.
Yes.
Akasema huyu ni nyama katika nyama na ni mfupa katika mfupa hivyo ataitwa
yangu wangu, mwanamke. Hallelujah, glory.
Na ndio maana leo kuzaa nazaa mwanamke, lakini watoto ni wa mwanaume.
Ndio, Ehe, power.
Na kuvuruga Na kuvuruga uelewi?
Hapana baba, kuna pahala unanipeleka hivi ili nikafunguke vizuri.
Watoto ni wa nani?
Wa baba.
Narudia tena, watoto ni wa nani?
Wa mwanaume.
Mimba unabeba wewe, lakini ukiulizwa ya nani utasema ya Joni.
Power.
Na mtoto wa Joni.
Ehe. Mama makofi.
Hawa mjaulizwa hilo swali. Mwanetu, haya tuambie. Mzigo huo ni wa nani? Utasema wa kwangu?
Hapana.
Ni wa kwangu. Huu mzigo wa Joni. Haya, twende kwa nani?
Kwa Joni.
Joni akifika, haya Joni, mzigo huu wa kwako? Wa kwangu. Lakini kaubeba Amina.
Hapo sasa. Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sasa unapokurupuka na kutoa jina, sikiliza.
Yes sir.
Jina linamwakilisha mtu.
Ndio.
Na ndio maana Mungu alipomwambia Yusufu kwamba mtoto atazaliwa, na huyo mtoto mimba yake imepatikana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Yes. Ndio. Ndio.
Maana yake anayepaswa kulitabiria hilo jina ni yeye aliyeweka mimba.
Oh, yes. Power. Makofi kwa Yesu.
Wa baba, makofi ya uhai.
Na ndio maana akamwambia utamwita Yesu.
Ndio.
Tumepewa mtoto mwanaume na uweza wa kifalme u mabegani Nitafutie hilo andiko, soma chap.
mwake.
Kuna kitu nataka nikuelekeze hapo ukielewe kitu kingine kikubwa. We mjamzito ulioko hapa, acha kielele cha kuandaa majina ya mtoto.
Isaya sura 9 mstari wa 6 Maana kwa ajili yetu, mtoto amezaliwa.
Inasemaje? Maana kwa ajili yetu Mtoto amezaliwa.
Tumepewa mtoto mwanamume.
Tumepewa mtoto mwanaume.
Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
Naye ataitwa jina lake.
Naye ataitwa jina lake.
Mshauri wa ajabu.
Jina namba 1, mshauri Jina la pili, Jina la tatu,
wa ajabu. Mungu mwenye nguvu. Baba wa milele. Mfalme wa amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe.
Umesikia maneno? Ana majina mangapi? Mangapi?
Manne.
La kwanza, La pili, Mungu mwenye Kilichobebwa tumboni kinatoka wapi?
mshauri wa ajabu. Mungu mwenye nguvu. nguvu. Kwa Mungu.
Aha, nisikilize sasa. Hey, naweza nikakufundisha kitu kigumu ukafa imani.
Fundishe baba.
Hey, naweza nikakufundisha kitu kigumu ukafa imani.
Tufundishe.
Mimba iliyoko tumboni ni ya Mungu mwenye Baba wa
milele,
mshauri
wa ajabu, mfalme wa amani.
Mimba iliyoko wapi?
Tumboni.
Halafu jina litoke kwa mama. Unaonaje hapo?
Haviendani.
Unaonaje? Kwa kuna wakati unaweza ukazaa mtoto, wakati yule mtoto yuko tumboni akabeba baraka zote, za Ibrahim.
Oh yes,
Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri?
Yes sir.
Lakini kwa kuwa Sara ameshindwa kuvumilia Ibrahim atoe jina, akatoa jina yeye, amekosa baraka za Ibrahim.
ndio Oh yes.
Ninawaombea rehema watoto wote waliopewa jina na wamama zao.
Amina, tunapokea rehema.
Mungu awafungulie milango na wao wapokee baraka za wazazi wao.
Tunapokea.
Sema amina kubwa tena nisikie.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Yes dad.
Kwa hiyo Yusufu akapewa jukumu la kutokumwacha mke wake.
Oh yes.
Na baada ya Yusufu kumchukua mke wake, kusimama naye mpaka Yesu anazaliwa.
ndio, Oh yes.
Yusufu anampa Yesu jina. Baada ya Yesu kuna watoto wengine walizaliwa.
Oh yes.
Walizaliwa na nani? Na Mariamu. Na jina walipewa na nani?
Na Yusufu.
Na Yusufu. Hao walikuwa ni wadogo zake na nani?
Na Yesu. Hallelujah.
Ila leo hapa tunasherehekea au tunaazimisha kuzaliwa kwa Yesu yeye aliyebeba agano la ukombozi kwa watu
ndio Kristo, wote. Thank you Jesus.
Hello.
Hello.
Unanielewa vizuri?
Oh yes.
Ikiwa Yesu amezaliwa na tunaazimisha kuzaliwa. Tumesoma pale mwanzo, Biblia imesema mwezi wa 6 Malaika Gabrieli.
Ndiyo.
Kuna watu huwa wanapataga shida sana. Wanasema kama ni mwezi wa 6, mbona tunaazimisha sikukuu hii mwezi wa 12? Uongo kweli? Watu wengi huwa wanajaji na wanahoji, na ikafika mahali wakasema hata inawezekana hata hii sikukuu haikuwepo. Ukipiga kutoka mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 12 kuna miezi mingapi? 6. Wengine wanasema ina maana Yesu alizaliwa njiti. Je, Yesu alizaliwa akiwa Njiti?
njiti?
Na kama alitimia kutoka mwezi wa 6 mpaka Mwezi atimize miezi 12, maana yake ilitakiwa iwe mwezi wa ngapi? Mwezi wa 3, sio?
Ndio.
Mwezi wa 3 ndio ingekuwa sikukuu ya. Sasa hizi tarehe, hii miezi wala isikupe shida.
Ndio. Amina.
Kwa nini nakwambia isikupe shida? Wazee wa zamani walikuwa hawakumbuki tarehe, mwezi wala mwaka.
Ndio.
Ila walikuwa wanakumbuka vipindi.
Okay.
Kipindi kile cha nzige.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Oh yes.
Nilimzaa wakati wa vita ya Majimaji.
Ndio.
Huyu alizaliwa wakati wa kipindi cha njaa. Huyu alizaliwa wakati wa kipindi kile cha mafuriko yaliyoua watu.
Oh yes.
Kwa watu walikuwa wanakumbuka kutokana na nini?
Na vipindi.
Na vipindi.
Amen.
Hapa katikati miaka iliyopita tumepita kwenye kipindi cha corona.
Ndio.
Kuna watu walizaliwa kwenye kipindi hicho.
Oh yes.
Kwa tukisahau mwaka, tukisahau tarehe, tunakumbuka kwamba mtoto wangu huyu alizaliwa kipindi cha
corona.
Kwa hiyo tusisumbuane na waandishi walioandika mwezi wa 6, walioandika mwezi wa kwa nini mwezi wa 6, kwa nini mwezi wa 12. Tunachotakiwa kujua kwamba Yesu alizaliwa, akafa, akafufuka, akaenda mbinguni.
Ndio. Oh yes. Oh yes.
Tunaazimisha kuzaliwa kwa Yesu
Kristo. Hallelujah.
Kusahau tarehe ya kuzaliwa haimaanishi kwamba wewe ulizuka. Yaani ukisahau tarehe ya kuzaliwa na mwezi na mwaka inamaanisha wewe haukuzaliwa.
Umezaliwa.
Umezaliwa wala ukushushwa kutoka mbinguni.
Ndio.
Una baba, una mama.
Yes.
Ulikuwa mimba ukawa mtoto.
Kweli.
Na ukazaliwa.
Ndio.
Itoshe.
Amina.
Kwamba na wewe ulifanya nini?
Ulizaliwa. Asante Yesu.
Kwa usiungane na wale watu ambao wanajaji tarehe, wanajaji siku. Sisi hatupo kwa ajili ya siku, hatupo kwa ajili ya mwaka, hatupo kwa ajili ya tarehe, tupo kwa sababu Yesu Kristo alizaliwa kwa ajili yetu. Mtoto mwanaume amezaliwa kwa ajili yetu.
Yes. Oh, yes.
Na sisi leo tunapoazimisha tunazaliwa kwa ajili ya Kristo.
Ndio. Ndio. Oh, yes. Hallelujah.
Sema amina tena nielewe.
Amen. Glory to Jesus.
Hello.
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 Mungu akusaidie uzaliwe upya katika jina la Yesu.
Napokea.
Mungu akusaidie uzaliwe upya katika jina la Yesu.
I receive.
Maisha yako yazaliwe upya katika jina la Yesu.
Napokea.
Familia yako izaliwe upya katika jina la Yesu.
I receive.
Elimu yako izaliwe upya katika jina la Yesu.
Napokea.
Pigie Yesu makofi mengi na vigelegele.
Glory to heavenly place.
Hello.
Hello.
Unanielewa vizuri?
Yes, Daddy.
Unanielewa?
Yes, sir.
Hivi umetoka kwenye kile kitabu cha Mwanzo au bado uko pale pale?
Luka. Nipo.
Endelea.
Luka sura ya kwanza kuanzia 26. Mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti.
Ndio.
Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, Na jina lake bikira huyo ni Mariam.
Ndio. Wa mbari ya Daudi. Mariam.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Akasema, umepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Naye akafadhaika kwa ajili ya maneno yake.
Ndio.
Akawaza moyoni mwake, salamu hii ni ya namna gani?
Ndio. Ni ya namna gani?
Malaika akamwambia, usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Malaika akamwambia, usiogope Mariam, Kwa maana wewe umepata neema kwa Mungu.
Tazama, utachukua mimba, na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Tazama, utachukua mimba kuzaa mtoto mwanaume, Na jina la huyo mtoto ataitwa Yesu.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu,
Atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu.
Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi. Cha nani?
Cha Daudi.
Cha mama yake au?
Hapana. Hapana.
Cha nani?
Kwa nini anapewa kiti cha enzi cha Daudi cha baba?
Kwa ajili ya mamlaka.
Naongea na watu. Na atapewa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Halo.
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 Wakina mama, tupungiane mikono namna hii. Amen. Alafu mgeukie mama mwenzio, mwambie mheshimu mwanaume.
Mheshimu mwanaume.
Ninayatabiria maisha yako leo.
Amina.
Ninayatabiria maisha yako leo.
Prophesy.
Biblia inasema Yesu alipozaliwa, nyota ikainuka juu.
Oh yes. Ndio.
Na mamajusi kutoka mashariki wakaiona nyota.
Oh yes.
Wakaanza kuifuatilia ile nyota.
Oh yes.
Leo tunapoazimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na leo ninainua nyota yako itoke mahali ilipo.
Ndio. I receive.
Ninainua nyota yako itoke mahali ilipo.
Napokea.
Ianze kuonekana toka mbali.
Napokea.
Watu wakaione biashara yako toka mbali.
I receive.
Watu wakaone maisha yako toka mbali.
I receive.
Chochote utakachokifanya kikaonekane toka mbali.
Napokea.
Pokea neema ya kuinuliwa.
I receive.
Pokea neema ya kuinuliwa.
Napokea.
Pokea neema ya kubarikiwa.
I receive.
Pokea neema ya kuonekana.
Napokea.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pigie Yesu makofi mengi.
Glory, glory, glory to Jesus.
Biblia inasema mamajusi kutoka mashariki wakaiona nyota ya Yesu, Yesu alipozaliwa. Na baada ya hiyo nyota walishindwa kukaa mahali pamoja.
Oh yes.
Wote wakatoka wakaelekea Yerusalemu kuitafuta hiyo nyota ili waisujudie.
Oh yes.
Kuna vitu vimekufa kwenye maisha yako.
Yes sir.
Ni maombi yangu kwa Mungu, Mungu akaviinue.
Napokea.
Nyota yako ikainuke juu.
I receive.
Watu kutoka mataifa mbalimbali watakuja.
Napokea.
Watu wa kabila mbalimbali watakuja kwako.
Napokea.
Watu wa lugha tofauti watakuja kwako.
I receive.
Kwa jina la Yesu ulicho nacho kikaonekane.
I receive.
Hiyo karama yako ikaonekane.
Napokea.
Hicho kipawa chako kikaonekane.
I receive.
Hiyo baraka yako ikaonekane.
Napokea.
Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Amen. Weka na makofi mazuri kwa Yesu.
Wapo wakina Herode wenye wivu.
Yes.
Hem, nisomee hayo maandiko.
Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza.
Ndio.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode.
Zamani za mfalme Manake Yesu amezaliwa wakati wa kipindi cha mfalme Herode yuko madarakani.
Herode. Herode. Ndio.
Herode mfalme katili mwenye roho mbaya.
Oh yes.
Herode mkandamizaji wa watu.
Oh yes.
Herode asiyetaka watu wainuke.
Ndio.
Wakati huo ndiyo Yesu anazaliwa.
Oh yes.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Inawezekana hata wewe upo kwenye utawala wa wakandamizaji.
Ndio.
Umezaliwa kwenye familia yenye ushirikina.
Kweli.
Isiyotaka watu wafanikiwe.
Yes.
Isiyotaka watu wabarikiwe.
Oh yes.
Isiyotaka watu wapone.
You are right.
Lakini leo nataka uzaliwe upya.
Prophesy.
Na nyota yako ionekane tena.
I receive.
Na maisha yako yaonekane tena.
Napokea.
Watu kutoka mbali waje.
I receive.
Sema amina tena nielewe.
Amina. Power. Go deeper, sharpshooter.
Yesu amezaliwa kipindi cha mtawala mbaya yupo madarakani. Amekalia kwenye kiti cha ufalme.
Ndio.
Soma pale.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode.
Ndio. Zamani za mfalme Herode.
Tazama, mamajusi wa mashariki
Tazama, mamajusi wa mashariki
walifika Yerusalemu wakisema.
Unaposikia mamajusi sio wakina mama. Kuna mtu mmoja aliwahi kufundisha siku moja, akasema mamajusi na watoto wake walikwenda kuiona nyota. Hii nilitamani nimpige kichwa cha uso. Sema amen.
Amen.
Unaposikia mamajusi, mamajusi ni watabiri wa nyota.
Oh yes.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Wale waangaliaji wa nyota.
Oh yes.
Hello.
Hello.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Watambuzi wa nyota.
Wa nyota. Yes sir. Preach sir.
Hawa wapo kwenye ulimwengu wa roho na wapo kwenye ulimwengu wa giza.
Oh yes.
Naongea na watu hapa.
Yes daddy.
Unapozaliwa wewe,
Ndio.
watu wanaanza kuiangalia nyota yako.
Oh yes.
Nyota haionekani ukiwa mimba.
Oh yes.
Nyota inaanza kuonekana ukiwa umeshazaliwa.
Hallelujah.
Kuna watu nyota zenu zilianza kupigwa vita toka siku umezaliwa.
Nifundishe nijue baba.
Siku tu umezaliwa, pap, watu wakatazama wakaona mwisho wa safari yako.
Oh yes.
Unaenda kuwa mtu mkubwa kwenye nchi.
Ndio.
Unaenda kuwa mtu mkubwa kwenye familia.
Oh yes.
Unaenda kuwa kiongozi mkubwa.
Ehe.
Unaenda kuwa mtu usiyeshindikana.
Ndio.
Sema amina nielewe tena.
Amen. Go deeper.
Kwa hiyo Biblia inasema
Yes sir.
Yesu alipozaliwa, mamajusi wa mashariki wakaiona nyota ya Yesu.
Oh yes. Ndio.
Wakasemaje?
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Walipoiona ile nyota wakaona ufalme.
Ndio.
Aliyezaliwa ni mfalme.
Oh yes.
Na ni mfalme wa Wayahudi.
Oh yes. Talk to me baba.
Kila aliyechafua nyota yako, ufalme wako ukurejewe.
Oh yes. I receive.
Ufalme wako ukurejewe.
Napokea.
Baraka yako ikurejewe.
I receive.
Neema yako ikurejewe.
Napokea.
Kibali chako kirejee kwako.
I receive.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea. Power, power, power. Prophesy daddy.
Biblia inasema mamajusi kutoka mashariki wakaiona nyota.
Ndio. Oh yes. Ndio.
Wakasema yuko wapi mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa?
Yes. Ndio. Oh yes.
Nini kinatokea?
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki.
Anasema tuliona nyota yake wapi?
Mashariki.
Mashariki.
Nasi tumekuja kumsujudia.
Nasi tumekuja ili tumsujudie.
Oh yes.
Watu wametoka mbali.
Ndio.
Wamekuja kuiangalia nyota.
Oh yes.
Watu wametoka mataifa.
Yes sir.
Wamekuja kuiangalia nyota.
Prophesy.
Nyota yako inuke leo.
I receive.
Watu waje kuiangalia.
Napokea.
Watu waje kuitazama.
Napokea.
Watu waitembelee nyota yako.
Naipokea.
Watembee kwenye maisha yako.
Napokea.
Sema amina tena nielewe.
Amina.
Amen.
Go deeper.
Nyota ilionekana kutoka mbali. Watu wakaanza kuitafuta nyota.
Oh yes.
Wakafika mpaka kwa Herode.
Ndio.
Wakamwambia Herode, tumekuja hapa si kwa ajili yako.
Ehe. Ndio. Ehe.
Tumekuja hapa tuliona nyota ya mfalme wa Wayahudi.
Ndio. Oh yes. Aha.
Wakati huo Herode yupo kwenye kiti cha ufalme.
Yupo. Aha. Utata unaingia. Twende kazi baba.
Hello.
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 Haijalishi umezaliwa kwenye familia ya wachawi.
Oh yes.
Haijalishi umezaliwa kwenye familia ya waganga.
Yes sir.
Hapo hapo nyota yako ing'ae katika jina la Yesu.
Napokea.
Hapo hapo nyota yako ionekane tena.
I receive.
Hapo hapo nyota yako iwake tena.
I receive.
Wow!
Power.
Hakutaka kumuua Herode kwanza. Yesu alizaliwa na Herode yupo.
Oh yes.
Na mamajusi wakapeleka habari kwa Herode.
Ndio.
Wakamwambia mfalme, tumekuja.
Aha.
Lakini tumekuja na habari iliyo ya tofauti.
Ndio.
Katika mji huu unayeongoza wewe, unayetawala wewe, amezaliwa mtawala mwingine.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Come on.
Unataka hautaki, amezaliwa.
Oh yes.
Na hatukuja kwa ajili yako, tumekuja kwa ajili yake.
Ndio. Oh yes.
Tumekuja kumtafuta, tumekuja kumsujudia.
Come on. Prophesy.
Kila aliyekukimbia aanze kukutafuta wewe.
I receive.
Kila aliyekukataa aanze kukutafuta.
Napokea.
Nyota yako inawaka tena.
I receive.
Nyota yako inawaka tena.
I receive.
Nyota yako inawaka tena.
Napokea.
Pokea nyota.
I receive. I receive. I receive. Thank you, Jesus.
Nyota yako iwake tena.
Amen.
Herode achukie, asichukie, apende, asipende, wewe uzaliwe upya.
Ehe. Asipende. I receive. Thank you, Jesus.
Hata mizimu ya kwenu ikinuna, acha inune.
Inune sana.
Lakini ni maombi yangu wewe ufanikiwe.
Amina.
Hata kama walisema wewe si wa kufanikiwa, kwa maombi yangu ya leo ukafanikiwa.
Oh yes. Yes.
Kwa maombi yangu ya leo ukabarikiwa.
Napokea Baba.
Maombi yangu ya leo ufanikiwe sana.
I receive your prayer.
Huduma yako ikakue sana.
I receive.
Karama yako ikakue sana.
Napokea.
Maisha yako yakainuke sana.
I receive.
Wa.
Yeah. Sharp shooter.
Herode asikusumbue.
Amina.
Inawezekana Herode ni mizimu ya kwenu.
Ndio.
Herode ni umaskini unaokushikilia hutaki kukuachia.
Ndio. Oh yes.
My God, Herode ni ugonjwa ulionao.
Come on.
Umeugua mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu.
Oh yes.
Leo maisha yakabadilike katika jina la Yesu.
I receive.
Leo unazaliwa upya.
Napokea.
Na nyota yako ya mafanikio inaonekana.
I receive.
Na nyota yako ya mafanikio ikaonekana.
Napokea.
Kwa jina la Yesu Kristo.
I receive.